Bwana, asilimia kubwa ya wasanii wa muziki kutokea Afrika wanamiliki ndege zao binafsi. Ukiacha kumiliki magari na nini, lakini wanamiliki ndege zao binafsi. Tukifanya mfano kwa Davido, Burna Boy, Wizkid, wote wanamiliki private jet kabisa binafsi. Hapa katikati mwanetu Diamondplatnumz alihusishwa na stori za kwamba atakuleta ndege yake. Last year akatuambia kuelekea kwenye ile show yake ambayo ilifanyika mwisho wa mwaka kabisa, alisema kwamba kuna watu wamemzingua kuleta helicopter yake. Design kama anataka kumtapeli na nini, so aliongea na mamlaka, mambo yakaenda ambavyo yalienda. So design kama wakati ule alituambia anashughulikia. Sasa msemaji wa maisha ya watu DC Instagram Mwijaku au Mwijaku ameshare video kwenye Instagram page yake akizungumza ya kwamba ni kweli bwana Diamondplatnumz Simba ameshathibitisha wamesaini mikataba kadhaa itakayomruhusu kupaki ndege hiyo au helicopter hiyo pale uwanja wa taifa wa Julius Nyerere International Airport. Ya kwamba pia alitaka yeye Diamond aipaki ndege yake Masaki, ikawa ni gharama, so akaona bora akaipaki pale airport. Huyo ni Mwijaku, huyu hapa anatusanua, msikilize.
Nitaweka wapi sura yangu? Nitaweka wapi sura yangu? Mwambino, ndege inakuja wiki ijayo. Ndege yake inakuja wiki ijayo. Nitaweka wapi sura zangu? Sura yangu nitaweka wapi ndugu yangu? Katoka kusaini juzi, katoka kusaini Dodoma juzi, katoka kusaini. Helikopta inaingia. Nitaweka wapi sura yangu mie jamani? Nani nitaweka wapi sura zangu? Sura nitaweka wapi? Mpumbavu kanunua ndege, helikopta inaingia. Wewe unabisha nini? Mimi ndo nakwambia helikopta inatoka South Africa, acha ubishi. Na juzi Dodoma kaenda kusaini kibali cha kuingia helikopta, ndio inaingia wiki ijayo hapa. Ndio maana amesema mziki usubiri.
Sasa ngoja kwanza.
Hiyo helikopta itakuwa inapaki kule. Ndio maana unaona juzi kaposti kasemaje, swala la mziki lisubiri. Kwa nini hiyo swala la mziki lisubiri? Na kishindo kinakuja, sio utangazaji. Ni helikopta inakuja wiki ijayo inaingia. Tutaweka wapi sura zetu ndugu yangu?
Sasa
Ameshalipia yani pale mwanzo akataka ikae huku Masaki pale. Baadaye akaambiwa Masaki gharama kubwa, ndio akaenda wizarani, wamemruhusu anapaki airport pale, zinapaki pale. Sasa ndio inaingia wiki ijayo. Tutaweka wapi sura zetu?
jishushe, jishushe.
Siwezi kujishusha. Hii nijishushe huyu mpumbavu nini? Hiyo hapo naondoka na helicopter used. Na naondoka natambaa na helicopter used, sio mpya. Na ni kweli sio mpya. Inakuja lakini sio mpya. Imepata vibali lakini sio mpya. Hapa used ndio naondoka nayo. Helicopter used. Ndio umenunua helicopter Mwambino, lakini used.
Au sio yake?
Ni mtumba helicopter mtumba. Tunataka helicopter mpya, ulisema unanunua mpya. Ile mtumba inaingia wiki ijayo, ni mtumba, usiwadanganye watu umepiga rangi. Nitaweka ya kwake. No, hii ya kwake. Kwa sababu hata vibali vya kupaki pale vimekuja vya kwake, tutaweka wapi sura zetu? Sura yangu nitaweka wapi mie?
Hatari, hatari, hatari.
Helikopta ndugu zanguni inaingia, ndio kishindo anachokuja.
I go by the name El Nino the Garden Poison Voice, Instagram ELNINO_poison voice.